Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Unaona eh? Tangu tulivyowapatia chakula cha asubuhi, wamekula, wameshiba. Unaona watu wamelala, wamepumzika. Yaani hiyo ndio inatakiwa, wapate muda mzuri wa kupumzika. Nafikiri unaona jinsi ambavyo wametulia. Na hapo wengine unaona wamesimama simama baada ya kusikia sauti yangu. Lakini wote walilala kama hivi ambavyo unaona wengine wamelala, wanaamka sasa wanajikung'uta. Wote walilala, hawana hata shida. Wengine wamelalia masinia, wengine wamelala kwenye pumba zao. Wako very free and very comfortable. Unaona bwana? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Nawapenda sana jamani. Tanzania nchi yangu Tanzania nakupenda Tanzania You see my country. This is my flag. This is my flag. You see me? Sasa nimekuja kukuonyesha jinsi ambavyo wanaweza kusurvive vizuri bila shida kuanzia asubuhi. Ukishawapa chakula chako na maji, wanakunywa maji, wanamaliza, utawawekea mengine watakunywa, watamaliza, lakini chakula unakuja kuwapa jioni. Lakini kumbuka, wakishafika wiki 3 na kama hawana migogoro ya homa, hawana vigonjwa vigonjwa, wako healthy, ndio unaweza ukawapa hiyo ratiba ili kukusaidia wewe kupunguza gharama za chakula. Lakini kimsingi hawa wanatakiwa wale usiku na mchana, usiku na mchana. So mi uchumi wangu wakifika wiki 3 I change the timetable. So nilikuwa nataka tu nikuonyeshe toka ile asubuhi, saa hizi ndio tunaelekea kuandalia chakula. Tutakusanya hizi basins, tutazisuuza vizuri, tutakusanya vyombo vya maji, tutaviosha vizuri, then from there tutakuja kuwawekea chakula cha jioni. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ratiba ni rahisi sana, wala sio complicated. Sawa, wamemaliza chakula, unaweza ukaona eh? Ona wanavyotaka kunidonoa mimi sasa. Wanajua msosi wa jioni umeshafika na wanajua ratiba. Ukishashika hivi jioni wanajua saa hizi ni ukija mchana ukishika hivi wala hawana time na wewe. Ila ukija jioni hivi umeshika hivi chombo wanakufuata. Si unaona watu wamejaa hapa? Ona. So my kids are still, they are not back, hawajarudi toka walivyoenda kanisani na baba yao, hawajarudi. Leo mimi nilikuwa nimepata pancha kidogo, kwa hiyo I have to remain here na kuweza kuwapatia hawa maji ya mchana, lakini very soon they will be back. Wakisharudi tu watakuja kunisaidia kuweka chakula na maji. So mimi nawasaidia tu kutoa vyombo. Nikishatoa vyombo, wao watakuja kunisaidia kuweka maji na chakula. Unaona mimi ndo nimewaamsha. Walilala, walitulia tu. Hata kelele zilikuwa zipo. Saa hizi wameamka, mimi ndo nimewashtua, wameamka ili niwaandalie chakula. Unaona eh? Wanajua huu ndio muda wa jioni wa dinner. Dinner time. Oh yeah. Ni wakubwa. Ni wakubwa. So jamani nyinyi, mbona sasa mtanivunja na mkono? Ona wanaponikimbilia. Umeona wanaponikimbilia? Wanajua nina chakula, ona nikiweka huku hili, ona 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 ona. Alafu mtu anasema eti broiler wanyonge. Broiler ana fujo. Broiler ana fujo kweli kweli. Hakuna cha unyonge hapo. Broiler hawana cha unyonge. Mimi tu natoa vyombo vyao hivi. Wote wamekimbilia kule nilipokuwa na nimetoka. Ona. Unaona wanavyokimbilia? Mimi Natoa tu vyombo jamani, kwa kweli msubiri wadada waje kuwasaidia. Nimewaamsha sasa, nilivyowaamsha sasa na ndo wameona sasa huu ni muda wa chakula, lakini wala haina shida, very soon watapata chakula chao. Si unawaona ni wakubwa kweli, yaani wakubwa kweli, wamebakiza kama siku 5 hivi kuingia sokoni, lakini kimsingi tumeshaanza kuuza. Watu wanakuja hapa hapa wananunua wawili, wananunua watatu, 10,000 10,000, 10,000 10,000. Kwa hiyo wakiwa 100, 1,000,000. Ukiuza 9,900 unapata 900,000. Katika 900,000 au katika 1,000,000 unatoa 500,000 kama na nusu hivi. Kwa hiyo 450,000 inakuwa faida. Ndio hivyo. Unaona bwana, hawa ndio broiler wetu wanaendelea vizuri. Mimi nakutia moyo tu, unaweza. Ukiwa na 600,000, 500,000, 600,000 hivi, unaweza ukachukua 100 ukaingiza na ukakupa faida, ukaendelea mtaji wako, ukapanua mtaji wako na maisha yakaendelea. Yaani ninaposema 600,000 ni kwa ajili ya kununua vifaranga na chakula na chanjo. Nje ya maandalizi ya banda, sijui nini, hivyo ni nje kabisa. Sawa ndugu zangu. Mimi nawapenda sana. Tutaendelea kuchill up na hawa broiler mpaka watakapoisha sokoni. Na tunaendelea kuangalia namna ya kuwapeleka sokoni. Tunawapelekaga wote pale mjini kwetu. Tunapeleka pale mjini kwetu, wafanyabiashara wanakusanyika, wananunua 5, 10, 20 hivyo. Lakini tukiwa nao hapa nyumbani, mtu anakuja ananunua wawili, watatu, mmoja hivyo. Kwa hiyo kwa siku huwezi kushinda bila pesa. Pesa tu inapatikana. Mimi nakupenda sana. Wewe usisahau kusubscribe channel yetu. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kuikuza channel yetu, endelea kunisuport. Mimi nakupendeni sana. Nashukuru pia na ninyi kwa kunisuport, kwa kunipenda. Nilikuja tu kuonyesha jinsi ambavyo wanatulia. Broiler wakiwa wana njaa, huwezi kumkuta broiler kalala. Ni kelele utasikia mpaka huko. Hey, hey, mavyombo yanapigwa pigwa. Lakini ukiwakuta wamelala hivyo wametulia, ujue wameshiba na wametulia. Sasa saa hizi mimi ndo nimewaamsha, unaona natoka na wenyewe wanaanza kulala tena. Wanasubiri tu chakula. Lakini wakiwa wana njaa wanapiga kelele usipime. Wanapiga kelele usipime, kama wale kuku wengine tu wa kienyeji na wale wengine chotara. Mimi nakupenda sana jamani. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu. Love you very much.